Idadi ya watu waliokufa kutokana na kuzama wa kivuko katika Ziwa Viktoria nchini Tanzania sasa imepindukia 100, huku wafanyakazi wa huduma za uokozi wakiendelea kuwasaka wengine zaidi. Meli ya MV Nyerere inatajwa huenda ikawa ilikuwa imechukua zaidi ya abiria 200, ambayo ni mara mbili ya uwezo wake wa kawaida, wakati ilipozama kwenye kisiwa cha Ukara jana mchana, kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari vya taifa hilo la Afrika Mashariki. Mashahidi wanasema kivuko hicho kilizama wakati abiria walipokimbilia kwenye upande mmoja kilipokaribia kufunga gati. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella awali alinukuliwa akisema shughuli za uokoaji zilipaswa kusitishwa usiku wa jana kutokana na giza na kwamba zingeendelea asubuhi ya leo.
Kwenye kuokoa ili kama wako hai, ita kwenye kuokoa ili kama wako hai, Mungu akitusaidia tuokoe walio hai. Kama wengine wamefariki bahati mbaya, tuwaokoe. Kwa sasa hivi tumejikita kwenye uokozi zaidi. Kwenye chanzo wataalamu watafika. Mmeona kwa maelekezo MV Clarias leo tumesitisha safari yake ya kurudi Mwanza, tumeelekeza ije huku. MV Nyehunge tumeisitisha, tumeelekeza ije huku.
Ziwa Viktoria yenye ukubwa wa kilomita za mraba 70,000 linaziunganisha Tanzania, Uganda na Kenya. Ajali kwenye ziwa hili hutokea mara kwa mara na idadi ya wanaopoteza maisha huwa kubwa kutokana na ukosefu wa huduma za uokozi, uzembe wa mamlaka za usafirishaji na uelewa mdogo wa wananchi kuhusiana na mambo ya safari. Mwaka 1996 meli ya MV Bukoba iliangamiza maisha ya watu 800 ilipokuwa ikielekea mkoani Mwanza.